This is the price Esther Waswa had to pay for her friendship with the late Asha Musa. Esther says Asha received an invitation from an ex-lover's wife, apparently to sort out some issues. The man, identified as Ronald, allegedly locked them up and left promising to come back. He only arrived at around 11 in the night, accompanied by two men.
Venye aliona kuna mmoja accept makosa yake, akatupiga si wote. Alianza kutupiga sasa, akaanza na beshte yangu mwenye amekufa. Alikuwa anampiga na ni rungu, sijui nikwambie ni rungu ama nini kubwa na mkwaju. Sasa akikupiga na hii rungu anakupiga na hii mkwaju yake. Kumpiga akamweka kando, akaingia kwangu. Akanipiga, akamaliza, akaingia kwa huyu mwingine mwenzetu. Alitupiga hivyo kutoka saa 5 mpaka saa 8 za usiku. Saa hiyo juu anatupiga hivi, hakuna mwenye amekula, kila mtu ukigonga unasikia tu kisunzi, usikie uanguke.
Asha's son witnessed the incident. Esther says he was threatened with death if he screamed. So were the rest of the people in the house.
Hakuna venye tungefanya. Ka kulikuwa na watu more than, kulikuwa still na watu wengine kwa nyumba, machali wawili na dem mmoja saa mwenye nyumba. Walikuwa wanajaribu kuingililia, wanapigwa na mtu anaonyeshwa njora, anaona a a a. Kila mtu alikuwa anaogopa, wanaruka wote kwa kitanda.
In the dead of night, the suspect reportedly threw the two women and the child out of his house. Esther cannot recall how they managed to get back to their house.
Venye niligain consciousness, beshte yangu nikampata kwa hapo kwa bed, nikashindwa amelala aje hivi. Si ndio sasa ule chali mwenye alimpiga akakuja kwa nyumba, wakaanza kumfinya finya kifua, akaambia mwenzake huyu ni kama breathe huyu. Ashakuwa baridi huyu ameenda.
Esther recalls that the suspect, Ronald, called Asha's family to inform them that she had died. Asha was a dancer with the Zangalewa band. She will be buried tomorrow. Meanwhile, the suspect, Ronald, has reportedly disappeared. Anso Mwende, KTN, Saturday night.